Mimi naitwa Wakili Hashim Bakari Mzirai, ni wakili wa kujitegemea, na leo hapa Kisutu nilikuja kwenye kesi ya jinai namba 354 ya 2016. Ni kesi kati ya Jamhuri, ilikuwa kesi kati ya Jamhuri na washtakiwa wengine 22. Kwa hivyo kesi ilikuja kwa Mheshimiwa Mwambapa leo kwa ajili ya kusomwa maelezo ya awali. Sasa kwa miezi 6 upande wa Jamhuri walishindwa kuendelea na uwasilishwaji wa hayo maelezo ya awali, kwa kitaalamu preliminary hearing. Sasa leo wao waliomba kesi iweze kuahirishwa, na upande sisi wa utetezi tulisema kwamba kwa sababu kuahirisha ni kitu ambacho ni hiari ya mahakama, sisi hatuna pingamizi la kuahirishwa, na tukapendekeza kwamba kesi iwe tarehe 21 Septemba 2017. Kwenye maamuzi ya mahakama ambayo sisi hatuna mamlaka kuingilia, maamuzi ya mahakama ilikuwa kwamba shauri namba 354 2016 limeondolewa mahakamani. Washtakiwa wote 22 wako huru. Kwa hivyo jambo ambalo limetokea na ambalo linasikitisha ni kwamba maamuzi yametolewa ndani ya chumba cha mahakama, na kikawaida hakimu kwenye hizi mahakama za wazi huwa haondoki mpaka kesi zote ziishe. Wakati kesi zingine zinaendelea, wametokea watu wanne. Wametokea watu wanne wanasema wanakamata watu ndani ya chumba cha mahakama. Wakati huo huo hakimu yuko kwenye kiti chake na anaendeleza kikao cha siku ya leo. Kwa hivyo ni kitu cha ambacho ni cha aibu na ni kitu cha ajabu kimetokea kwa nchi za kidemokrasia. Mambo ya namna hiyo mara nyingi yanafanyika kwenye nchi ambazo ni za military state. Nchi yetu ni ya kidemokrasia. Kwa hivyo hao watu wanne tunajua kwamba sio msimamo wa taasisi yote ya serikali, lakini mimi kama wakili wa waliokuwa washtakiwa basi tutajua namna ya kufanya, ikiwemo kufungua mashtaka dhidi ya wale watu waliotoa amri ndani ya chumba cha mahakama na hakimu akiwepo, na watu zaidi ya watano kuweza kukamatwa.
Mshtakiwa alikuwa anakabiliwa na kesi gani?
Washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na kesi ambayo inahusiana na mgogoro ulio kwenye chama cha wananchi CUF, kwamba eti walikuja kutokea Zanzibar kuja Tanzania bara kwa ajili ya kuchukua ofisi kuu ya chama. Lakini nisingependa niende kwa undani zaidi kuhusiana na yale ambayo
Na kifungu kilichotumika cha sheria kwa ajili ya kuachia ni
kifungu kilichotumika cha sheria kuachiwa washtakiwa wote huru 22 ni kifungu namba 225 cha mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinairuhusu mahakama kuiondoa kesi pale ambapo inaonyesha jamhuri imeshindwa kuendelea nayo.
na kinaruhusu pia mtu kukamatwa.
Kifungu hicho hakisemi kwamba mtu akishafutiwa kesi basi akamatwe, kwa sababu mtu ili akamatwe ni awe ametenda kosa au pawe na hati ya ukamataji. Sasa hakuna mtu aliyotenda kosa ndani ya chumba cha mahakama, hakuna hati ya ukamataji, lakini imesikitisha kwamba watu wamekamatwa ndani ya chumba cha mahakama, na kwa kweli hilo ni jambo ambalo ni mara yangu ya kwanza kuliona kwenye nchi za kidemokrasia kama yetu.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.